Kabla ya kwenda mbali, niseme kwa dhati kabisa mshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kumteua waziri wetu wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Kigwangalla, kwa sababu kumteua kwake alimteua mtu sahihi na mtu ambaye alijua kabisa kwamba anajua namna utalii kutangazwa. Kwa zamani zile tulikuwa na viongozi walikuwa wako sawia, lakini mkuu alipokuja hapa kuna vitu kidogo ameviongezea. Kwa sisi kama wasanii tunaamini kwamba tuna nafasi, kuna watu wanatazama wanatupenda, na tulitamani sana kesho na kesho kutwa tuwe wa kwanza kutangaza utalii wetu. Tulikuwa tunaona kama tumekuwa mbali, tunatangaza tu vitu vingine. Mfano kama mimi ni balozi wa Pepsi, balozi wa Nice One, balozi wa Very Much. Yaani kwa nini nisitangaze nchi yangu? Sasa wakati mwingine huwezi kujiingiza tu kujishobokesha kutangaza vitu usikute unakosea. Lakini mheshimiwa hapa aliangalia, akatumia akili zake akasema kabisa kama tukishirikiana wasanii na celebrities kutoka Tanzania, basi ujumbe utafika kwa namna moja nyingine, tutaachieve sehemu fulani. Sisi tunamshukuru sana na endelee na moyo huo huo. Tunaamini sio tu sisi tulikopo hapa, kuna wengine wengi ambao pengine leo walikosa labda nafasi ya kuweza kufika hapa, lakini tunaamini wanatamani kutangaza utalii wetu. Tuna vivutio vingi, mimi nilipata bahati ya kutembea sehemu tofauti tofauti kuona na kuvitangaza. So nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na kuomba uendelee na moyo huo huo, na sisi tuhakikishe tunatangaza kinaga ubaga, watu wafike, kwa sababu kwa namna moja nyingine wakifika ndipo nchi yetu inazidi kutangazika, pato la nchi yetu linaongezeka, na pato linapoongezeka hata katika sekta tofauti tofauti basi zinaweza kuwa zinaboreshwa zaidi. So mimi nimefika na nimejiandaa vizuri. Wakati naongea na Mheshimiwa Waziri nikamwambia kwa namuomba nipate favor ya kupanda kwa siku moja, kwa sababu nina uwezo huo. Nikamwambia bana, nikamwambia kama nitapata ruksa kilomita 37 mimi naondoka tu siku moja, ni kama nafanya show masaa mawili, napanda nashuka narudi huko na kuta watu wakina Mwana FA bado wanaji ukota ukota. Akasema hapana, lazima tuende kwa pamoja. Kwa hiyo tutaenda kwa pamoja na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tufike salama, na hakuna kitu ambacho kinaboa. Nasikia kama kuna watu wengine kutoka nchi za nje wanakuja wanapanda, sisi tumekaa hapa hapa. Lazima tu watu wa kwanza kufanya vitu na tuweze kuvitangaza na watu wengine wafuate. So mimi nashukuru kupata nafasi na nasubiria kesho kwa hamu sana.
Naongea na Mheshimiwa Waziri kwa muda mrefu, tulikuwa tunambeg wengine wa Mheshimiwa, kama kuna sehemu tunalala, kama kuna sehemu kuna kitu hatukifanyi sawa, tuna namna nyingi sana za sio tu kuingizia kipato, lakini kuifanya nchi yetu ijulikane, tuitangaze zaidi kwa hivi ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, hatukulipia kitu chochote. Na bahati nzuri anasikiliza kila wakati ambapo unamfikia, anakupa nafasi ya kumweleza nini unawaza, ambacho ni kitu kizuri. Mshukuru Mheshimiwa Rais, shukrani za kipekee kwa kutupa viongozi hawa vijana ambao wanaweza kutusikiliza. Japo mara nyingine tunakuwa na mushkeli wa hapa na pale na viongozi wengine vijana wenzetu, lakini tumefika mahali tutafika tu. So si tumejiandaa vya kutosha kupanda mlima kama sehemu ya kwanza ya namna ambavyo tunataka kuvitangaza vivutio vya nchi hii. Mheshimiwa alikuwa anatubembeleza hapa nje, tulikuwa tunamwambia bana, tunaweza kupanda siku moja. Jamaa alikuwa anasema eti wao anataka kwenda arudi tukute sisi tunajikongoja, ambacho sio kweli. Mimi ndo nilikuwa namwambia bwana mheshimiwa, tulifanye hili tukio kwa siku moja. Mheshimiwa, oh bana, hali ya hewa inabadilika, kusije kwa yeye ndo katushika hapa kusema kweli. Huyu jamaa ni daktari, kwa hiyo kuna vingi pengine anavijua, sisi watu watu tu tunashindwa kuvijua, kwa hiyo ni bora tumsikilize. Kwa hiyo tutakwenda kwa spidi ambayo inashauriwa na wataalamu. Bahati nzuri tuna wataalamu wa masuala hayo yalo kupanda mlima wanaujua nje ndani, na naamini kwamba tutaenda na kurudi salama, na I hope Bwana Steve atafika kileleni na sio mikwala tu mingi kama ambavyo, kwa sababu naamini kama Steve atafika kileleni kila mtu atakuwa amefika. Hicho ndio kitu ambacho
Chitatikisika.
kwa hiyo I'm looking forward to this, kuona namna ambavyo naweza kwenda kupiga picha kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Asante.
Kwamba ukianza kupanda kuanzia chini mpaka kufika kule kileleni ni sawasawa na mtu ambaye amefanya safari ya kutoka kwenye mstari wa equator kwenda mpaka Antarctica, ambapo unapita kwenye misitu mizito ya mvua and rainforest.
Ambapo ndo hapa chini kama hapa tulipo hapa tupo kwenye rainforest. Unapita kwenye misitu ambayo inafanana na misitu iliyopo Ulaya, Alpine forest. Unapita kwenye jangwa kama jangwa la Sahara, lakini pia unapita unafika kileleni ambapo kuna theluji kama ambayo iko Antarctica ama North Pole huko. Kwa hivyo hiyo sifa ya kuwa hivyo imeufanya mlima Kilimanjaro kuwa miongoni mwa maeneo ya urithi wa asili wa dunia. Kwa hivyo hatuwezi kushindwa kushinda na kuwa tuzo na kushinda tuzo ya kuwa mlima bora, kivutio bora zaidi cha utalii duniani, kwa sababu mlima wetu una sifa nyingi na ni sifa za kipekee. Kwa hivyo kama tutafanya bidii ya kupiga kura, nina uhakika tutashinda. Kwa hiyo ndio rai yangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.